Tuliongea kama kawaida tu, yani ina maana ilikuwa haina uzito na ile kwa kwamba ukaribu, unajua kwamba kuna kusema bana Bido, kuna idea fulani ambayo nataka tufanye, mzee wangu isikilize kwanza. Tunasikiliza, bonge la idea. Hata mimi pia nikawa kwenye mood, unashangaa tuingie studio lini? Lakini sasa mtu anakuja kukwambia, yani kama vile kukupima tu bana, mimi kuna kazi ambayo nataka tufanye, basi uzito kubwa ambao aliweka. Lakini pia na ndio maana nikwambia huenda labda mimi idea yangu ambayo alitaka kufanya na mimi huenda labda haikuwa lazima sana kwenye EP yake au kwenye albamu yake, lakini ingekuwa na lazima tungefanya.
Uhali gani mtazamaji wa W.A TV, Ibra nipo na Bido Bido Star kuhusiana na shughuli ambalo lipo bwana tarehe 15 mwezi wa 8 2026, na kuna mengi bwana. Bido Bido baada ya yeye kuingia kwenye masuala ya ndoa amepotea kidogo, na tunamuona anapoa sana, ni kinyonge sana. Nipo naye, tutapiga naye story, tutajua mengi sana kuhusiana na shemeji yetu na hatua ya ndoa kama imekaaje. Kaka mkubwa, mambo anasemaje?
Fresh.
Harakati zinaenda?
Mdogo mdogo tu,
Una kinyonge sana.
changamoto za kimaisha na magonjwa magonjwa.
Bwana pole kwanza, baada ya mimi kupata taarifa ya wewe unaumwa nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nije nikutembelee nijue hali yako sasa hivi. Vipi lakini harakati za magonjwa?
Fadhali mdogo mdogo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa upande wetu. Yeah.
Anasaidia sana.
Inshallah.
Lakini shemeji naye pia najaribu kumbembeleza mgonjwa kwenye namna moja ama nyingine ya ndoa.
Kwa hakika, maana unajua licha kwamba ya ugonjwa, ina maana nimekutana nimebembelezwa. Kwa ina maana kama ni ugonjwa umekuja kimakusudi tu. Kwa sababu ya kubembelezwa kuongezeke. Kwa ndo kama hivi magonjwa tu yapo na yanazidi kutushika kwa sababu yani ukiangalia maeneo ambayo tuko huko ni bichi bichi, kwa ni karibu na mbu nyingi. Sasa unajua lakini tunajaribu kulifikiria hilo jambo ili tulimudu sana huko Zanzibar. Yeah.
Mpaka umetamka Zanzibar yenyewe.
Uhakika kweli, maana ndo maeneo yetu, ndo maeneo nyumbani. Maana ukileta tu bana maeneo ya Zanzibar ni wapi, watakuja kuleta huko nyumbani kwetu.
Mitaa ya Bido.
Star this one.
Bwana tuizungumzie bwana, baada ya wewe kuingia kwenye ndoa sasa hivi watu wanakuona ushakuwa tofauti. Wanaona Bido Bido bwana kwenye ule muonekano wa kusema kwa mshapopo haonekani tena. Vipi kwanza moment ya ndoa yenyewe imekaaje baada ya wewe kuingia? Kuna yale magumu ambayo ushaanza kuyaona unayapitia?
Moment iko sawa, lakini pia hakuna ugumu wowote ambao naupitia mimi. Kisha kusema kwamba ukimya wangu, hata kipindi sijawa nilikuwa kuna muda nilikuwa nipo kimya kufuatana na kuangalia kwamba kazi, kwa sababu kila siku huwezi kuwa una post challenge za wimbo mmoja, inakuwa ni uongo. Kwa mashabiki ni watu ambao waga wanapenda back to back. Kwa hiyo ina maana siwezi nikapost kitu ambacho mimi sijakiandaa. Kwa hiyo ina maana mpaka mimi ukimya wangu sasa hivi ulikuwa ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu nilikuwa bado sijaandaa kazi, lakini this time nishaandaa. Kwa nafikiri kwamba mashabiki zangu wakae tu soon. Yeah.
Sawa, baada ya ubachela bwana wanakuja kuiona ndoa, na ndoa imeshakuwa muda mrefu sana, na nikaona kwamba ni nafasi pia tuipate ile ukweli ambao upo sasa hivi. Yapi ambao umejifunza kuhusiana na ndoa baada ya kutoka kwenye ubachela na ukaanza kuingia kwenye masuala ya ndoa, na kuna kipi ambacho umekiona ni kizito au kigumu ambacho wanandoa wanakivumilia sana?
Hakuna kizito wala kigumu, hakuna mengi kwenye ndoa, maisha ni haya haya tu.
Na bwana wewe usije ukafunika kwamba eti mwanaharamu apite.
Akiba ni kwamba kwa nini nimesema kwamba maisha, kwa sababu unajua siwezi kukuambia kwamba changamoto zangu ndo zitakuwa za, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho ni neno moja, lakini ina utofauti mwingi baina ya watu. Kuna watu ambao wanapitia changamoto za pombe kwenye ndoa yao. Kuna watu ambao wanapitia changamoto za labda wameoa wake ambao wana macho ya nje, labda wanaume ambao wana macho ya nje sana. Kuna maana changamoto ni nyingi kibao. Kuna maana huwezi taka mimi kukuambia kwamba ugumu wangu kwa sababu huenda mimi ugumu wangu ukawa ni wepesi wako na ugumu wako wewe ukawa ni wepesi wangu. Yeah.
Sawa, lakini baada ya kuwa msanii kuna mengi sana amebadilika. Nafikiri kwamba kwenye shughuli ya ndoa pia kuna heshima fulani ambayo ulikuwa nayo ukisema kwamba huyu ndio Bido ambayo tulikuwa tunamhitaji, sio yule wa zamani ambaye tulikuwa tunamuona bwana, mambo mengi sana, kauli nyingi kwenye mitandao ya kijamii.
Niseme kwamba kwenye ndoa ya kijamii hiyo ipo, ina maana mimi kuoa kwangu sababu kusema ndo nita stop. Na bahati ni kwamba kazi ni kazi ndugu yangu, na ndio maana nasema kwamba ukimtafsiri mtu kwenye kazi huwezi, yani huwezi hata kumsalimu, kwa sababu mambo ambayo anafanya mtandaoni ni mambo ambayo kikawaida no make sense. Ina maana
Alikuwa anakutishia sana kipindi hujaingia.
ya niseme kwamba hiyo ipogo sana kwa mabachela. Ina maana kila mtu yote kwamba ambaye hajaoa, ina maana hata akinisikia mimi atapiga Bido sasa hivi anasema kwamba hakuna changamoto, muongo huyu. Ina maana uoga lazima utakuwepo kwa mabacha, lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa sina uoga kuingia kwenye ndoa, bali nilikuwa sijapangilia kuingia kwenye ndoa. Lakini kila kitu ni maamuzi ndugu yangu. Kila kitu kinawezekana kama ukiamua. Yeah.
Baada ya kuingia kwenye ndoa, yapi ambayo umejifunza sana sana wewe kuona kwamba haya natakiwa niache na haya natakiwa nizingatie?
Yeah, ni mengi sana bwana, nimekuambia kwamba ndoa ni kitu ambacho kina mabadiliko kwa kufuatana na mtu mwenyewe. Nikisema kwamba yapi ambayo mimi nimeacha, labda pengine ambayo mimi nimeacha, wewe huwezi kuyaacha. Kwa hiyo niseme kwamba mambo mengine ambayo nimeacha ni kibinafsi mimi peke yangu. Kimoyo unajua kwamba tu hapana. This time nishakuwa mume wa mtu, nishakuwa labda kesho nitaitwa baba fulani. Kwa ina maana lazima kutakuwa kusema kwamba mimi mwenyewe tu moyo utakuwa unasema no, I can do this. Yeah, I can do this. Kwa ina maana mimi peke yangu mtu nakuwa nasema ili naweza, ili siwezi. Kwa ina maana ni mambo mengi tu ambayo hata peke yako nafikiri kwamba na upo kwenye ndoa. Kwa una understand kipi ambacho labda kinaweza kuwa hiki hapa ni hapana, hiki hapa ni sahihi. Ya, lakini kikazi, kazi haihusiani na mambo ya ndoa. Ina maana kazi mimi naweza nikafanya chochote, naweza nikavaa vyovyote kwa sababu nipo kwenye kazi. Lakini nikiwa kama nipo nje na kazi siwezi kufanya hivyo. Kwa ina maana uwezo na mimi na mic ukweni, uwezo na mimi na kwa pale niko busy na shoot shoot. Oh, nimevaa hivi debe mpaka huku macheni kibao. Hapana. Kwa ina maana ni maisha ambayo ni ya kawaida, sio ya kazi. Na maana mimi muonekano wangu wa kikazi na wa kawaida, huu ni uongo.
Sawa, yapi mazoea ambayo huwezi ukaipenda sana? Yaani yale mazoea ambayo hauwezi ukapenda mtu mwingine akuletee, na aliyekuwa sasa hivi ushakuwa na heshima, ushakuwa na ndoa halisi kabisa.
Niseme kwamba mazoea ni kufuatana kwanza na mwenyewe, the way utakavyojiweka kwa watu, kwa sababu siku zote mfano kama vile kuna mtu anaweza kusema kwamba mimi sasa hivi nimeshaoa, sitaki mazoea na wanawake wengine labda, lakini yote yao ni maamuzi ya mtu peke yako. Ina maana unaweza usitake mazoea na bado hujaoa, ukasema kwamba mimi this time ni muda wa kufocus na kutafuta nini, money. Kwa hiyo maana niseme kwamba mimi mazoea ambayo nimejiwekea hata kabla sijaoa, nilikuwa na mazoea ambayo nikasema kwamba huwezi kunizoea kwa namna hiyo. Ya, kwa ina maana sio tu kwamba baada ya mimi kuoa, hapana. Kwa sababu respect inahitajika sana. Unajua kwamba huyo hapa hata kama sio mume wa mtu but ni mpenzi wa mtu. Kwa ina maana respect ilianza toka kitambo. Yeah.
Sawa, tuizungumzie bwana Nyarugusu Talent ambayo inasikika sasa hivi, ambao ni jambo la msanii mwenzenu, na kuna mengi ambayo tulishapiga naye story akazungumza ya kwake peke yake, lakini kuna ule uzito ambao alikuja kuona kwenye upande wa nyinyi wasanii. Kwanza kwa upande wako unaichukuliaje kwanza shughuli yenyewe?
Ni vizuri, naamini kwamba tu akiweka bidii na aliowashirikisha wakimsupport kwa moyo mmoja, lakini pia na ndugu zetu, itafanya vizuri. Yeah.
Kuna yale ambayo unaona magumu ambayo yapo ndani, kwa upande wako labda unaweza kutoa ushauri?
Hakuna tukibwa ni kwamba kazi zake basi azipange, kwa sababu siku zote ndugu yangu hasitegemei kwamba kupiga collab na mtu ndo kuondoka. But unaweza ukafanya hata nyimbo yako peke yako na ikaondoka. Dawa ni nini? Kikubwa ni kwamba ni bidii. Ina maana vaa, usitegemee support ya mtu ambaye umemshirikisha. Ina maana jitegemee mwenyewe kwanza. Ina maana kama support ya mtu mwingine itakuja ni baadaye. Maana kuna mtu mwingine anakushirikisha anakuambia, "Kwa brother challenge utaanza lini? Maana mimi nitaka wewe ukianza mimi nianze." Wewe ndio mwenye kazi. Ina maana pambana mpaka yule ambaye ulimshawishi aone kwamba kidogo kweli ana bidii, acha basi na mimi nimpambanie. Kwa hiyo ina maana ushauri ni kwamba apambanie kazi zake. Kazi ni nyingi sana kibao. Kwa ina maana anajua kwamba zote, ina maana amejivisha mzigo ambao anajua kwamba yeye mwenyewe apambanie kazi moja moja mpaka ziondoke. Yeah.
Moja ambayo imesadikika bwana, aliyofuata wasanii wengi sana na wewe ukiwemo, lakini kwenye zile track ambazo zipo kwenye EP yake nafikiri ni track 19, lakini wewe hukubahatika kuonekana kwenye track hata moja. Yapi ambayo yalitokea mpaka mje kufikia kwenye hatua ya wewe kukosekana kwenye collab hata moja?
Mimi niseme kwamba ukweli ni kwamba unajua siku zote ukiona mtu unafanya kitu na mtu fulani, unajua kwamba wewe mwenyewe ndio umeamua kufanya na kile kitu. Kwamba mimi kama nikiwa na idea yangu, najua kwamba idea hii nitampatia fulani na atafanya. Unabla pengine kwenye idea zake, idea yangu haikuwa lazima sana kivile. Kwa sababu nafikiri kwamba ingekuwa lazima sana, lazima tungefanya kazi. Yeah.
Lakini alikufuata mkapata maongezi.
Tuliongea kama kawaida tu, yani ina maana ilikuwa haina uzito kwa sababu cha ni kusema kwamba bwana mimi kuna idea ambayo nataka mimi kitu ambacho mimi nakwambia ni kitu kimoja. Collabo za kusema kwamba unilipe pesa tufanye collabo ni vya huku nyumbani kwetu, bado hatuja understand muziki ni kitu gani. Muziki ni uwekezaji. Mfano kama tumefanya bure, najua kwamba hii kazi tutapambania na kwenye mapato tutagawana. Na ndio maana wasanii wenzetu waga tena wafanye kwamba bana tulipane sijui hivi na hivi na hapana. Tufanye kwanza kazi, tuipambanie, tuipromote, mapato akija utanilipa. Kuna maana na ile kwa kwamba ukaribu, unajua kwamba kuna kusema bana Bido kuna idea fulani ambayo nataka tufanye, mzee wangu. Isikilize kwanza. Tunasikiliza, bonge la idea. Hata mimi pia nikiwa kwenye mood unashangaa. Tuingie studio lini? Lakini sasa mtu anakuja kukuambia, yani kama vile kukupima tu bana, mimi kuna kazi ambayo nataka tufanye. Basi. Sasa
Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna uzito kubwa ambao alikwambia.
kuna uzito kubwa ambao aliweka, lakini pia na ndio maana nikwambia huenda labda mimi idea yangu ambayo alitaka kufanya na mimi, huenda labda haikuwa lazima sana kwenye EP yake au kwenye albamu yake. Lakini ingekuwa na lazima tungefanya. Yeah.
Sawa, yenyewe maongezi mlizungumzaje kwanza mpaka huo usema kwamba brother hayupo serious bwana kwa hicho ambacho anachoniambia?
Sio kwamba hakuwa serious, but ina maana ilikuwa haina uzito kwa sababu nafikiri kwamba kitu cha uzito ni kwamba kwa sababu kuna watu ambao waga wanakuja kumwomba msanii collab, bana mimi nataka tufanye collab, ni shilingi ngapi unafanyaga hivi, unashangaa basi poa mimi nimekubali, alafu kuondoka hivi mazima. Hapo ina maana sio kwamba hakuwa serious, ina maana hilo jambo halina uzito. Lakini uzito ni kwamba bana nataka tufanye kazi na siku fulani Mungu akijalia tuingie studio. Hapo nasema jamaa, jambo lina uzito, jambo lina serious. Sasa mtu uje kumwambia kwamba bana mimi Bido nina mikakati yangu na mikakati yangu ni 1 2 3, basi sawa. Afu unaondoka. Unategemea mimi mwenyewe nikupigie simu bana blaza, vipi sasa kufanana na ile swala, lazima utasema labda Bido anapenda pesa sana huyo.
Yaani ina maana yeye hakukuwa na ile shauku ya kukuambia kwamba tuingie studio tufanye kile.
Like that. Lakini alinipatia taarifa kusema kwamba nahitaji kufanya ngoma na wewe. Sasa na kule kusema kwamba mtu unaweza ukajifeel kusema kwamba hata mimi pia natamani kufanya ngoma kwenye albamu ya Blaza. Lakini sasa huwezi sana ukajifanya kwamba wewe ndo unapenda sana kivile, kwa sababu wewe mwenyewe hata kwenye kula sometime huwezi ukajifanya kwamba unapenda kula sana kabla hujakaribishwa. Kwa sisi Wabembe kuna muda utaonekana kama ni mroho sana, lakini wanasemaga mwenye njaa akaribishwe. Lakini pia makula bila kukaribishwa utasemwa mzee.
Mimi kitu ambacho nimegundua ni kwamba yani ina maana kwamba yeye hakukuja na ile heshima ambayo ulikuwa unaitamani akupe kama wewe mdogo wake pia na msanii mwenzie kwenye upande wa kazi. Lakini yapi ambao wewe unatamani sana kumshauria, kwa sababu nafikiri gisi mnavyofanya kazi bwana ni tofauti na wengine. Najua kwamba gisi anavyochukulia Diki labda sio ndo gisi anavyochukulia wewe, kama gisi anavyochukulia Nyago, Folo na kadhalika. Labda kwa upande wako kitu gani ambacho umeona kwamba kinapelea mpaka yeye aje kukuambia tu kimasiara kama hivyo?
Niseme kwamba cha kwanza sio labda pengine alinifuata bila heshima, no. Heshima ilikuwepo. Sema ni kwamba unajua point kubwa ni kwamba anavyonichukulia mimi sio anavyomchukulia mwingine. Lakini pia ambacho mimi nitamwambia ni kitu kimoja. Kila msanii ana mikakati yake. Hata hii pia ni msanii na hili litamtokeaga siku moja. Kila msanii ana mikakati. Ina maana ukiwa ni msanii ambaye hauna mikakati yako, huko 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 huko, ina maana hueleweki uko sehemu gani, ina maana hauna msimamo. Hata siku moja atakuja kudharau yule ambaye alikuomba wewe na ni msaada. Kwa ina maana siku zote msaada utoe kwa kuona kwamba japokuwa kweli kuna mtu mwingine anaweza akavunja mikakati yake kuona kwamba ambaye amekuja na nia, nasikia na ile jambo lipo serious, akasema kwamba hata kama kweli mimi mikakati yangu inafanya, lakini tufanye tu, kwa sababu ni kwamba ameonyesha nia na yuko serious na ana uhitaji wa kufanya na mimi kazi, bure tunafanya vizuri. Lakini ukija kikazi, basi mimi nikupatia mikakati yangu kwa basi kikazi. Yeah.
Okay, sawa. Tuizungumzie na hii pia. Nafikiri kwamba tarehe yenyewe ishajulikana 15 mwezi wa 8 2026. Kwa upande wako hata licha na mjafanya kazi kwenye hatua ya kadi, ameshakuletea kadi?
No.
Hajatuma hata mtu kukuletea kadi?
Haijatuma hata mtu yeyote kuja kuniletea kadi.
Wewe unahisi kitu gani ambacho kinapelea mpaka yeye ashindwe kukuletea kadi?
Labda pengine ni muda ambao bado maybe labda pengine sijafikia nafasi ya kuletewa kadi. Labda pengine bado ni muda wa wale ambao walishiriki kwenye nani, kwenye albamu yake Kwa sisi kujua labda pengine sisi ambao tutakuwa ni tuko pale kwa sababu ya kwenda kusupport, labda pengine huenda bado muda wetu kuletewa kadi. Kwa hiyo naamini kwamba ikifika nitaletewa kadi, na kama akijifeel kwamba siwezi kuonekana kwenye tukio lake, yeye ndo ataamua, kwa sababu kadi waga inaamua ule mwenye sherehe bana, mpelekee mtu fulani kadi.
Nataka ufike kwenye tukio.
Yes.
Sawa. Bwana, kuna kile ambacho unaweza kuambia mashabiki, lakini kabla ya kuwaambia natamani sana kuwaeleza watu moment ya sasa hivi kadiri na hiyo tukio ambayo yenyewe najua ni IP yake ya kwanza, lakini jina kubwa bwana amewakilisha hapa tulipo. Ina maana kwamba Nyarugusu Talent. Kwa upande wako kwanza, uzito wa jina unauchukuliaje licha na kusema kwamba bwana sikuonekana kwa kufanya kikubwa kwenye Nyarugusu Talent, lakini kwa yote bwana, labda kuna ile heshima ambayo unaweza ukazungumza.
Mimi niseme kwamba kwa jina ni kali sana na amefikiria pakubwa sana. Na naamini kwamba tutamsupport na kazi yake itafanya vizuri. Licha kusema kwamba sijapata nafasi ya kuonekana, lakini kwa sababu mimi namsupport kama msanii mwenzangu. Ya, naamini kwamba hata siku moja na mimi nitamwomba mimi kama msanii mwenzake na atanisupport.
Huoni kama kutakuwa ugumu kwa sababu wewe umeshamwekea ugumu tayari?
Mimi sijamwekea ugumu kusema kwamba mimi nimeshindwa kufanya naye kazi. Naomba nikwambie kwamba hivi, mtu ambaye yupo serious anaweza akafanya hata kazi bure. Mtu ambaye ana nia na uhitaji wa kufanya na mtu kazi anaweza akafanya hata kazi bure.
Sawa, la mwisho la kuambia mashabiki kuhusiana na yote ambayo unayoyasimamia sasa hivi, pia na kuwadokeza kuhusiana na shemeji yetu, licha na tushakuwa na muda mrefu hatumuoni kwenye screen,
Mimi niseme kwamba this time kukutana na mashabiki zangu, naamini kwamba this time naandaa kazi mpya ambayo nataka niachie. Ni bonge la ngoma ambalo ni idea ambayo sijawahi kuifanya kwenye maisha yangu. Kwa maana ni ngoma ambayo mkinisikia mtasema kwamba huyu sio Bido. Yaani ni another artist. Yaani huyu sio Bido.
mpaka watu watazungumza kwamba labda wamemtungia.
Bonge la ngoma kiukweli. Lakini pia ni kalamu yangu. Lakini nakwambia kwamba itakuwa ni bonge ambalo sijawahi kuliona hapa kambini. Kwa hiyo naamini kwamba na ikitokea msanii akaimba kama ngoma yangu ambayo mimi nitaimba mimi, basi mimi mtakuja kuniua.
Ina maana kwamba wewe unakuja na style ya kupindua type ambazo
Yaani mimi nitakuja na stage, yani itakuwa ni kwanza, ina maana ngoma yangu itapostiwa nafikiri ni hivi karibuni. Lakini idea itakuwa ni idea kitofauti ambayo mimi sijawahi kuimba. Na itakuwa ni ngoma kubwa ambayo hapa kambini haijawahi kutokea. Idea kubwa sana. Kikubwa ni kwamba tu watu wanisupport, mashabiki zangu. Your artist this time I'm preparing another song. I need your support. I thank so much and I love you.
kuna wengine bwana kwenye kizungu hawaelewi. Unajua lugha za kizungu hizi. Waambie kwenye Kiswahili ili wapate kuelewa zaidi
Yeah, mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Nafikiri kwamba this time naandaa ngoma nyingine, kwa naomba sana support yenu. Nawapenda sana. Yes.
na wazingatie.
Wazingatie sana. Kama ni first time kunisikia basi naitwa Bido Bido Star all platforms. Yeah.
Sawa. Bwana, nafikiria kwamba umesikia mengi ambayo Bido ameongea kwa nafasi yake. Ina maana kwamba bwana, licha na yeye kuja kuambiwa kwamba kuna tukio hili na hili, lakini kuna ule ushirikiano ambao aliuona umepungua kidogo, kama vile heshima kwa nafasi yake. So weka maoni yako kwenye uwanja wa comment kwa hiki ambacho amezungumza, sio mimi na nukuu tu, lakini naweza nikasema tu ulikuwa nami Suma Kimwanya kwenye mic, mbeba maoni ya mtaa, kwenye nyuma ya kamera nilikuwa na Mchina mweusi. Basi utakutana kwa wakati mwingine, asante.